Nikipenda nikushirikishe jambo moja. Tunapeana tafakari, tunaelekezana maisha ya sala, lakini pia leo nimeona nikupe mwanga kidogo kwamba katika maisha ya kila siku tunapoamka asubuhi inafaa kuongea na dhamiri. Amka mapema, jitafakari yale ambayo siku iliyopita kwamba nilifanya nini. Ulipomkosea Mungu ni ili ule asubuhi unapoamka sema kwamba jana nilifanya nilizini, nilisema uongo, nilifanya moja mbili tatu, asharati na kadhalika, au niliiba, niliua, chochote kile, sikuheshimu wazazi au kadhalika, niliwafanyia wenzangu mabaya, nilitoa maneno mabaya ya kuwaua, ambayo yangeweza kuwaua any way that you used before the day before, any action that is contrary to the word of God, which you did it, I mean the day before, maybe the or the previous time. So unapaswa kuamka, kutafakari, kusema kwamba Mungu, kwa sababu lengo langu ni kukua katika maisha ya kiroho na achana na yale ya jana, naomba niongoze, nisimamie siku ya leo. Kumbe mpendwa, basi kwa nafasi hiyo na ndugu wengine ambao wanaweza kuwa wanasikiliza na ujumbe huu mngetamani uupate, nionyeshe umuhimu wa kukaa kimya na kusikiliza. Kusikiliza nini? Kukaa kimya wakati fulani na kusikiliza dhamiri zetu. Mungu anasema nini nasi? Kukaa kimya na kusikiliza Yesu anaongea nini nasi, anatuagiza nini kupitia maandiko matakatifu. Kukaa kimya tunapoongea na wengine, kupata kusikiliza zaidi, kusikiliza zaidi kuliko kuongea zaidi, tutajifunza mambo mengi. Tukiipa nafasi nafsi zetu kuwa watu wa kusikiliza zaidi, tutajifunza mengi na tutaelewa mengi na tutakuwa katika maisha ya kiroho. Mpendwa, tukiangalia akili ya mtoto mdogo tunasema kwamba daima mtoto mdogo huwa anatulizwa, kaa kimya, nyamaza, au labda wakati fulani unaweza kumnong'oneza mtu, mtoto anaweza kanong'onezwa pia na mtu fulani wakati mazungumzo yanaendelea, sio? Anaambiwa labda kaa kimya tusikilize. Kwa hiyo hapo ni kati ya mtu na mtu. Kumbe wawili hao wanaweza kuamua kusikiliza kinachoendelea, lakini kuna zaidi. Kumbe kimya kina kishindo, kina maana na kina lengo. Kwa kinakuwa kina maana lakini pia kina lengo. Tukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya ya 20 tunakuta maneno haya: tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yesu anasema akitupigia hodi, mtu akisikia sauti yake atakaa, ataingia hata huko ndani, atakaa naye, atakula pamoja naye na ataishi naye. Ni mwaliko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe ni usikivu. Hapo anayetudai tukae kimya ni yule anayebisha mlangoni petu. Kumbe anayetutaka tukae kimya ni yule ambaye anabisha milangoni kwetu. Yesu anabisha katika mioyo yetu, tufungue mioyo yetu, tusafishe, tuandae mioyo yetu ili anapoingia akae mahala patakatifu, akae mahala pasafi. Hatukatae, kila mmoja ni mdhaifu, tunatenda dhambi, lakini tutubu ili tusafishe mazingira ya Yesu, ya Roho Mtakatifu aweze kuingia. Sababu Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu chafu yenye dhambi. Kumbe hapo anayetudai ni yule ambaye anatupigia hodi, Yesu Kristo. Katika hali ya utulivu anataka tuisikie sauti yake. Kama vile Samueli sura ya 3 kitabu cha Samueli, anaitwa na Mungu katika wito, lakini alikuwa asikii. Ameitwa ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu ndo akapata kuelewa kwamba hii ni sauti ya Mungu. Kumbe sauti hiyo tusema ni sauti ya mmoja katika nafsi tatu. Sauti ya mmoja katika nafsi tatu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Anatudai tuwasikilize. Kukaa kimya hakumaanishi kuacha kuzungumza na kuacha kutenda jambo fulani peke yake. Hapana. Ni kweli kimya kina kishindo. Kimya kina kishindo. Katika maisha ya kiroho, kukaa kimya ni moja ya mazoea muhimu ya kutuwezesha kuwa karibu zaidi na Mungu. Kumbe unaweza ukakutana na changamoto mbalimbali. Ukimya ule silence inasaidia pia kudiscover vitu vingi, kugundua vitu vingi. Kumbe tunakaa silence, tunakaa kimya, tunampa Mungu nafasi ya kuzungumza nasi, ya kutuzungumzia sisi. Anafaulu kufanya hivyo kwa wale ambao wapo tayari kumsikiliza pia. Badala ya kuacha kusema na kuacha kutenda ili tumsikie yeye, tunatafuta pia ukimya au tunatafuta pia kimya cha moyo, cha akili na cha mwili wetu, ambapo inatusaidia pia kutuliza mawazo, fikra na kupata akili mpya.
Kumbe ni katika utulivu huo ndipo tunabaini kumsikia yeye na kutambua mapenzi yake kwetu. Kumbe tunaweza tukawa tunafundishwa masomo mbalimbali ya neno la Mungu, ila kama tumekosa ukimya wa nafsi zetu, ukimya wa roho zetu, hatuwezi kupata kitu, tutatoka watupu, madebe tupu. Katika hali ya utulivu tunamwomba Yesu Mungu afumbue masikio yetu yasikie anapotuita kwake, afungue macho yetu yapate kutambua uwepo wake, na zaidi sana afungue mioyo yetu itambue pendo lake kwetu. Hata hapa inafaa akili pia itulie, na hiyo akili ikiri pia uwepo wake na kumngoja yeye pekee. Kama leo tutakavyoangalia sakramenti ya kitubio, tuwe makini, tufungue mioyo yetu, tumsikie yeye. Mpendwa Lina na wapendwa wengine wote ambao tungetamani kusikia jambo hili. Katika kukaa kimya kunatuwezesha sisi kusali vizuri tangu pale sala yetu ya kwanza ya asubuhi inapotualika tuje mbele ya Mungu mkarimu aliyetuamsha asubuhi kwa maneno haya: njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo wa mkono wake. Kumbe ingekuwa heri leo msikie sauti yake, sauti yake, sauti yake, sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu, mioyo yenu. Zaburi ya 95 sura ya 6 aya Zaburi ya 95 sura ile ya 6 mpaka ya 8. Mpendwa, mialiko hiyo ya kutokufanya migumu mioyo yetu inatukaribisha sisi, mimi yani na wewe, kuwasiliana na Mungu. Ndio kusali tukiwa katika hali ya utulivu, sio kupayuka payuka. Mungu ana masikio, anatusikia. Hali hiyo ya ukimya na utulivu ndio inatuwezesha mimi na wewe kuukiri ukuu wa Mungu na kufaidi mema mengi kila tuwapo mbele yake. Mpendwa, kila nikiwa mbele ya Mungu yanipasa kuacha shughuli nyingine zote ili kuweza kumwachia Mwenyezi Mungu nafasi peke yake, apate nafasi ya kuzungumza nami ili kuweza kuondoa any kind of distractions, migawanyiko ya mawazo na fikra. Kwa hiyo huwa tunazungumza au Mungu huwa anazungumza zaidi na wale waliotulia na walio tayari kumsikiliza. Mungu anazungumza na wale waliotulia na ambao tayari wapo tayari kumsikiliza. Kumbe inabidi hata miili yetu na viungo vyetu, kumbe mwili wangu, viungo vyangu na miili yako na mwili wako, viungo vyako, kila mmoja wetu vinapaswa kuwa vimetulia katika hali hiyo. Kumbe viungo vikiwa vimetulia katika hali hiyo hiyo ya ukimya, unamwambia Mungu, karibu Bwana ukae nami, karibu Bwana ukae nami, uzungumze nami vile ulivyozungumza na wateule wako. Ona kwa mfano alivyozungumza na Abrahamu baba yetu wa imani. Kwa hiyo mpendwa, ni ukimya ambao tunaalikwa kuweza kuishi. Asante sana na nikutakie siku njema.